Uhali gani mtazamaji wa Bongo5, karibu tena katika viunga vya habari za michezo. Jina langu ni Hamza Fumo na moja kwa moja muda huu tunaye Masau Bwire. Simba kesho anacheza na Al Ahly. Wewe ni mtu wa mpira, unaifahamu vizuri Simba, umeshakutana nayo mara kadhaa na unafahamu mapungufu yao kwa namna moja ama nyingine. Unafahamu pia soka la Afrika lilivyo. Unazungumziaje mchezo sasa wa Al Ahly dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Al Ahly hapo kesho?
Mimi kwanza niseme huwa napenda sana timu za nyumbani kwa maana ya Tanzania zinapocheza na mataifa ya nje, timu kutoka katika mataifa ya nje, nishangilie na kushabikia timu ya kwetu. Si kwamba naongea anacheza Simba watu waelewe kwamba mimi ni Simba, hapana. Mimi nimekuwa na kawaida hiyo hata katika maandishi ambayo nimekuwa nikiandika kupitia mitandao ya kijamii. Yanga anapokuwa anacheza katika mashindano ya kimataifa, nimekuwa nikizungumza na kuielezea katika ubora na kuwaomba Watanzania tuwasapoti Watanzania wenzetu waweze kufanya vizuri katika mashindano hayo ya kimataifa, kwa sababu wanapokuwa huko watu wanajiuliza hii timu imetoka wapi? Tanzania. Tanzania huko huwa hakuna mpira huko, hawa ndo watakuwa vibonde pengine katika kundi hili. Lakini akisema hawa wametoka wapi? Tanzania. Huko kuna mpira, timu za huko huwa zina ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo inakuwa ni sifa ya taifa, pamoja na kwamba ni timu kama timu inakwenda kutuwakilisha. Ni kweli kuna ushabiki ule wa Simba na Yanga kwamba mashabiki wa timu hizi mbili, moja anapocheza huwa wanapenda walau afanye vibaya, ndo furaha yao wao. Lakini sasa ifike wakati tubadilike, kwa sababu timu inapofanya vizuri hata uwakilishi katika mashindano haya nadhani unaongezeka, idadi ya timu badala ya moja zinakuwa mbili. Sasa kwa nini tusifike huko walau na sisi tukafanikiwa katika hili? Na hili linawezekana. Ushirikiano wetu, umoja wetu ukituweka pamoja katika kukisapoti kile ambacho ni cha kwetu, tunaweza tukafika huko. Mchezo wa kesho kati ya Simba na Al Ahly ya Misri kwa ni mchezo mgumu sana. Maandalizi tu yanatakiwa, na siku zote mpira wa miguu wengi huwa wanaamini katika mengi ambayo mimi pengine huwa siamini kwayo. Ili upate matokeo chanya lazima uwe umefanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo kwa masaa haya machache yaliyosalia, viongozi wa Simba, wachezaji, mashabiki, ebu wafanye kila linalowezekana kuhamasishana wao kwa wao. Vijana wachezaji waone kabisa kwamba wana jukumu kubwa ambalo Watanzania wanalitazama na wanalisubiri walifanye wao uwanjani kesho. Wafanye nguvu zote, wafanye akili zao zote, maarifa yao yote yawe pale kwamba tuchezeje ili kuwadhibiti hawa Waarabu tuweze kupata matokeo chanya katika mchezo wa kesho, ili walau kuwa na matumaini ya kusonga mbele katika mashindano haya makubwa kabisa ya soka barani Afrika. Mimi nina imani kwamba inawezekana, japo najua kuna wakati mgumu sana, kwa sababu ile timu si ya mchezo mchezo, ni moja ya timu ambayo wana malengo na wana mahitaji yao na wanajua nini faida ya kufanya vizuri katika mchezo huu wa kesho dhidi ya Simba, watakuwa wapi kinafasi katika mashindano yenyewe. Kwa hiyo na wao watakuja wakiwa katika hali ya kuhakikisha kwamba hawapotezi mchezo huu. Lakini kwa sababu sisi tuko nyumbani, tupambane tukitumia na unyumbani wetu kuhakikisha kwamba Waarabu hawa kesho hawaponi. Japo naamini kwamba ni kazi itakuwa ngumu sana, lakini hakuna jambo ambalo haliwezekaniki katika uso wa dunia hii, linawezekana.
Unadhani wanatuzidi nini hawa mpaka tunawaona kwamba ni timu bora, lakini sio wao tu, hata ikija timu nyingine kutoka huko kwao bado inaonekana ni bora. Wanatuzidi kitu gani?
Unajua Waarabu wanajua mpira ni nini, wanaelewa. Tukianza labda wachezaji wenyewe Wanajua kwanza mpira ndo ajira yao, ndo maisha yao, na wanajua nini mafanikio ya kwao wao endapo klabu wanazozitumikia zitafanya vizuri. Kwa hiyo huwakuti wanafanya mambo mengine ya ajabu ajabu. Wao wakiwa kwenye mpira, wako kwenye mpira, hawachanganyi na mambo mengine, na wanaelewa kabisa kwamba tunaingia kwenye mpambano, tunaingia kwenye mashindano. Wanakuwa serious na kile ambacho wanakifanya kwa wakati huo, tofauti pengine na wachezaji wetu huku. Wachezaji wetu huku kujituma kwao mpaka watumikishwe, lakini wenzetu huko wanajituma wenyewe. Unakuta mtu anafanya mazoezi peke yake kwa muda mrefu, tofauti na ratiba ya kufanya mazoezi kwa pamoja. Lakini wachezaji wetu huku walio wengi wamekuwa watu wa kupenda starehe. Starehe zinakuwa nyingi mpaka kufikia watu pengine sijui kama ilikuwa ni sahihi kwamba anatoroka kambini anakwenda kupiga raha huko. Huyo ni mchezaji yuko kambini kwa ajili ya kukabiliana na mashindano makubwa makubwa. Unatoroka kambini, unaruka sijui ukuta, unakwenda kuponda raha mtaani. Sasa kweli utarudi uje katika hali ya kupambana, uje katika hali ya kucheza mpira? Akili zako zote ziko huko, umezielekeza huko, haujui kwamba nini kinatokea kesho. Una mashindano makubwa, utafanya nini ukishachanganya vitu hivyo viwili? Kwa mimi nadhani wenzetu wanatuzidi kwanza katika maeneo hayo, kwamba wachezaji wanajitambua na wanajua ni wakati gani wafanye nini. Sisi kwa upande wetu bado wachezaji wetu pengine hawajajua nini umuhimu wa wao kuthamini kazi wanayoitumikia, kwa maana kazi ya mpira, taratibu, kanuni na sheria zake pahala ambapo anafanyia kazi.
Vizuri. Labda ni umeshakutana na Simba mara kadhaa. Unadhani Simba mapungufu yake haswa ni yapi, na endapo akiyafanyia kazi basi ya mapungufu, kesho tunaweza tukashuhudia ikipata matokeo mazuri?
Unajua, Simba ni moja ya timu ambazo kwa taifa letu Tanzania kwa sasa tuliamini hivyo kwamba ni timu hatari, ina kila kitu, ina uwekezaji mkubwa ukilinganisha na timu nyingine kina Ruvu Shooting. Sisi tunaombaomba lakini wenzetu wana mabilioni ya fedha, lakini pia usajili wake ulikuwa ni mzuri sana. Mesajili wachezaji wale ambao waliwataka, wachezaji wa kimataifa, wachezaji wa kitaifa wenye uwezo wa kucheza mpira. Unaona eh? Sasa sisi wa Tanzania tuliamini hivyo kwamba msimu huu Simba tafanya vizuri, tafanya vizuri sana, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo upo, uchumi ni mzuri, wachezaji ni wazuri, uongozi uko sawasawa. Kwa hiyo hapa sasa ni kazi tu uwanjani. Lakini sasa kidogo watu wakaanza kupoteza imani kutokana na matokeo katika mashindano tofauti tofauti. Ligi japo sio sana, imekuja pale Sports Pesa haikufanya vizuri sana, watu wakaanza kuona kwamba sasa Simba inakuweje. Kule Kombe la Mapinduzi Zanzibar, kile walichokitarajia wengi hakikuwa hicho. Kwa hiyo kikaanza kuwapoteza Watanzania kwamba Simba pengine uwezo wao nao ni wa kawaida tu, mpaka hata hizo timu nyingine mlizofikiria kwamba pengine wakikutana watakiona cha moto, nao wakaanza kuwaona Simba, kumbe si Simba hawa. Si Simba hawa, ni watu wengine tu hawa. Watu wengine wakadiriki kusema kwamba hao walioko huko si Simba, Simba amebaki huku Mikumi. Sasa hiyo inaonyesha kabisa kwamba yale makali waliokuwa wanayajua watu kwamba wanayo Simba hayapo. Mimi nadhani ni kujituma tu, hakuna mapungufu, kwa sababu ukiangalia kule safu ya ulinzi wako vizuri. Pengine siku ile labda Nyoni kwamba pengo lake lilionekana hakucheza katika mchezo ule kule Misri, sababu Nyoni huwa ni mtu ambaye anajituma sana, na anapokuwa nyuma kule huwa anaimarisha ulinzi unakuwa sawasawa. Lakini ukitazama safu ya ulinzi, kiungo, safu ya ushambuliaji, wapo wachezaji ambao kila mmoja akiona jamani, hivi Simba kweli Kina Okwi, kina Kagere, kina Boko, kina Chama, wachezaji ambao kila mmoja akiwataja anasema hawa ni hatari. Mimi niseme tu kwamba wakiongeza tu bidii, wakiongeza juhudi, wakiongeza kupambana, wanaweza, watashinda. Mimi nilikuwa nasikitika sana magoli waliokuwa wanafungwa kule Misri. Mtu ana mshambuliaji anamkaba, anamnyang'anya mpira, anasimama, na kweli mtu anakwenda kuscore. Sasa hili walirekebishe kwamba marking inatakiwa ya muda wote. Usikubali kusimama unaponyang'anywa mpira, pambana. Mgasi yule mtu. Waarabu walikuwa wanatufunga magoli ya ajabu sana wa Tanzania kule Misri kupitia Simba ambayo inatuwakilisha. Lakini laiti kama wangepambana na wakaonesha uwezo katika kukaba, tusingeweza kufungwa magoli yote hayo. Na kutia aibu taifa letu na watu kuanza kusema jamani, Simba ya tano wanafanya hivi, Simba ya tano wananyosha mikono hivi, lakini kumbe uwezo hata wao kushinda ulikuwepo. Sasa hili ni tatizo ambalo walishughulikie walimu, marking ile, wasikae wakasimama wanamwangalia adui anakwenda na mpira mpaka anafunga, wapambane mpaka dakika ya mwisho. Nina imani kiongozi wao Nyoni, safu ya ulinzi atakuwepo kesho. Kwa hiyo mambo yatakwenda vizuri na wachezaji wengine wengi tu wazuri ambao wako katika kikosi cha Simba. Tuwaombee tu kikubwa wa Tanzania, tujitokeze kwa wingi, tuje tuwashangilie. Yale mambo yetu yale ya huku na kule kwa wale jamaa wawili hao, hebu tujaribu kuyaacha tuone nini tunaweza tukafanya, na haya yakawa makubaliano. Hata Yanga wakiwa na mechi japo ni ngumu sana, lakini hebu tujaribu tuone nini kinaweza kikatokea, kwa sababu hii ni Tanzania, hizi timu zetu ni za Tanzania. Tunapokutana na wenzetu hawa tuoneshe kwamba tuko pamoja ili tuweze kusonga mbele na hatimaye tulete faida kwa taifa letu, kwa kuwa pengine na ushiriki wa zaidi ya timu moja katika mashindano haya. Nikushukuru.
Asante sana.